السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, sina budi kuelezea furaha zangu za kina kwa kuweza kufika hapa katika msikiti huu Masjid Umar bin Khattab radhiyallahu anhu Jangwani, Dar es Salaam. Nadhani kama sikosei itakuwa ni mara yangu ya kwanza kutoa muhadhara hapa. Kwa kweli nafurahi sana, nafurahi sana na uhibbukum fillah. Nimeambiwa hapa nisitoe maneno yoyote na nikitoa hayatazingatiwa, lakini natoa maneno na kusema kwamba mimi ni shekhe wa kiumri, mimi ni mzee wa kiumri, lakini doktor amenishinda kwa ilmu. Doktor Khamis Imam hafidhahullah amenishinda sana, tena tena sana kwa ilmu. Naam, nimemzidi kiumri, lakini sio kiilmu. Naam, Abu Abdissalam nimemzidi kiumri, lakini si kwa ilmu. Sheikh Abul Fadhl hafidhahullah nimemzidi kiumri, lakini si kwa ilmu. Barakallahu fikum. Nilikusudia muhadhara huu kuelezea kwa ufupi katika khasais za hadha almanhaj alazim, manhaj as-salaf as-salih radiyallahu ta'ala anhum, athabatu ala alhaqi wa adamu at-talawun. Hii ilikuwa ni mada yangu ya leo, athabatu ala alhaq wa adamu at-talawun, kuwa na thabati juu ya haki na kutobadilika badilika. Lakini nimeonelea nianze kuelezea maudhui fupi ambayo ni atahabu fillah wataakhi fi, kupendana kwa ajili ya Allah na udugu kwa ajili ya Allah. Ndugu zangu Waislamu, hili ni jambo muhimu sana, jambo la kupendana kwa ajili ya Allah, jambo la udugu kwa ajili ya Allah. Hili ni jambo muhimu sana. Na ndugu zangu Waislamu, dunia yetu na akhira wetu haziwezi kuwa sawasawa isipokuwa kwa jambo hili la kupendana kwa ajili ya Allah. Baada ya kushikamana na kamba ya Allah azza wa jalla Baada ya kushikamana na kamba ya Allah azza wa jalla, kisha kupendana kwa ajili ya Allah. Haitoshi mshikamano peke yake kwa ajili ya Allah, pamoja na kwamba pia na jambo muhimu sana na ni moja katika amri za Allah azza wa jalla. Qala ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Allah nyote na msifarikiane. Hii ni amri, wal amru yaqtadhi alwujub kama yaqulu ulamauna, wal amru yaqtadhi alwujub, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'mata Allahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bini'matihi ikhwana ila akhir al-aya. Shikamaneni na kamba ya Allah nyote na msifarikiane. Ndugu zangu Waislamu, la yakhfa ala aljami' kwamba as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim walishikamana wakafuata amri hii ya Allah azza wa jalla ya kushikamana na kamba ya Allah bila kufarikiana. Hakuna shaka as-salafu salih walifanikiwa kwa sababu ya mshikamano kwa ajili ya Allah na pia kwa sababu ya kupendana kwa ajili ya Allah. Jambo hili liliendelea katika zama za salafu salih mpaka ulipofika mwaka wa 35 baada ya chokochoko za makhawarij na mashia, akiwemo Abdullah ibn Saba ibn as-Sauda al-Yahudi. Huyu akafanya chokochoko mpaka ikapelekea kuuawa kwa khalifa watatu Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu mwaka wa 35 min al-Hijra. Pale kukatokea mgongano baina ya salafi salih masahaba. Baada ya miaka mitano tu baada ya ukhalifa wa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, khalifa wa nne, pia makhawarij wakafanya chokochoko nyingine za kuleta mfarakano baina ya Waislamu. Abdurrahman ibn Muljim akamuua khalifa wa nne Uthman ibn Affan mwaka wa 40 min alhijra. Hapo ndipo ikatokea mfarakano kidogo baina ya salafu saleh kutokana na jambo hilo la chokochoko hizo za huyu al-Yahudi Abdullahi ibn Saba na huyu Khariji Abdurrahman ibn Muljim. Lakini masahaba wa salafu saleh walikuwa kitu kimoja kufuatia utekelezaji wa amri hii ya Allah azza wa jalla, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Katika zama zile za salafu saleh hakukuwepo na mifarakano hii iliyopo sasa hivi, kwa sababu wote walikuwa katika manhaji moja, wote walikuwa katika aqida moja, wakimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, aqida yake na manhaji yake. Walidhalik hakukuwepo na jamaatu tabligh, hakukuwepo na Ansaru Sunna, hakukuwepo na Ikhwanul Muslimun, hakukuwepo na kikundi chochote kinacholeta mfarakano kwa Waislamu, na ndio maana wakafanikiwa as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alaihim. Ndugu zangu Waislamu, mshikamano huo waliokuwa nao as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alaihim ndio ulipelekea kupata futuhati islamia, wakafungua nchi nyingi zisizokuwa za Kiislamu zikawa ni Waislamu kutokana na utekelezaji wao wa amri hii ya Allah azza wa jalla, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Kwa hiyo tofauti hii tulionayo sasa hivi, mfarakano tulionao huu unaotokea sasa hivi, wote ni watu wa bid'a ndio walioleta mfarakano huu, masufi na wengineo, kina Jahmiya, kina nani, ndio walioleta mfarakano huu. Lakini salafu saleh hakukuwepo na sufi, hakukuwepo na Jahmi wala Mu'tazili wala Murji'i wala yoyote katika vikundi hivi. Kwa lazima turudi Vile walivyokuwa navyo as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alaihim, ndipo tutakapofanikiwa, kama alivyosema Alimamu Malik, imamu dari lhijra, la yasluhu akhiru hadhihi lumma illa bima salaha bihi awwaluha. Umma huu wa mwisho hauwezi kuwa sawasawa, hauwezi ukawa na mafanikio isipokuwa kwa yale ambayo walifanikiwa umma wa mwanzo ambao ni salafu saleh ridwanullahi ta'ala alaihim. Jambo jingine ni hili jambo la kupendana kwa ajili ya Allah na udugu kwa ajili ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala akimsifu mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake radhiyallahu anhum, qala ta'ala fi akhiri surati al-Fath, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar ruhamau bainahum. Muhammad mtume wa Allah, Muhammadur Rasulullah, na wale walio pamoja nao ni wakali kwa makafiri, ni wenye kuhurumiana baina yao. Walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar ruhamau bainahum, wale walio pamoja naye masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim walikuwa ni wakali kwa makafiri, wanahurumiana baina yao na kupendana baina yao. Allah subhanahu wa ta'ala mpaka akawafananisha tarahum rukaan sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud, mpaka mwisho wa aya hii. Mahallu shahid, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar ruhamau bainahum. Hizi ni sifa Allah subhanahu wa ta'ala amewapa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake watukufu kwa sababu ya kushikamana katika kamba ya Allah, kwa sababu ya kupendana, kwa sababu ya kuhurumiana, kwa sababu ya kusaidiana, kwa sababu ya kusaidiana. Na hayo yote walikuwa nayo masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, ni lazima tuchukue somo, vipi alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba wake, vipi walikuwa wakihurumiana, vipi walikuwa wakipendana, vipi walikuwa wakisaidiana, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akawasifu kwamba walikuwa ni wakali kwa makafiri, walikuwa ni wao kwa wao wanahurumiana na kupendana. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa tutafuata kama hivi walivyokuwa masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim na Mtume sallam, lazima tutapata mafanikio kama walivyofanikiwa masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, kwa sababu adui hawezi kuingia, adui hawezi kuingia katika safu zetu, adui hawezi kutudhalilisha, adui hawezi kufanya lolote ikiwa tutashikamana, ikiwa tutapendana, ikiwa tutasaidiana. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesifiwa na Allah azza wa jalla katika Quran kwa sifa nyingi. Faqala ta'ala, katika sifa zake za Mtume sallam, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukupeleka wewe kwa viumbe isipokuwa ni rahma kwa viumbe vyote. Wewe una huruma kwa viumbe vyote. Kwa Mtume sallam alikuwa ni rahma, Mtume sallam alikuwa ni mwenye huruma, alifungua mataifa kwa nguvu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya huruma kwa wale anaowafungulia wale makafiri. Kwa sababu ya huruma zake Mtume sallam alifungua miji ile, wakawa Waislamu, wakawa ni watu wa tauhid badala ya kuwa ni watu wa ushirikina. Kwa huruma zake Mtume sallam, ili awanusuru na ili awaokoe na moto wa Jahannam ikiwa watabaki katika ukafiri wake. Aya hii haipingi kwamba Mtume sallam alipigana na makafiri akawaua wengine, wengine wakasilimu. Haipingi rahma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inabaki pale pale, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukupeleka wewe isipokuwa ni rahma kwa viumbe vyote. Ashahid, Mtume sallallahu alaihi wasallam au Waislamu wote wanaporudi katika kamba ya Allah, wakashikamana na kitabu cha Allah azza wa jalla, Quran, na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakahurumiana, wakapendana, wakawa kama mwili mmoja kama alivyosifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, Waislamu watakuwa na ufanisi mkubwa, Waislamu watakuwa na nguvu, hakuna adui yoyote anayeweza kuingia katika safu yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoa mfano Waislamu wanavyotakiwa wawe, qala almuslim kalbunyani yashuddu ba'dhuhu ba'dha, Muislamu kwa Muislamu mmoja ni kama jengo ambalo mmoja hutia nguvu baadhi yake kutia nguvu nyingine. Jengo ukitoa tofali moja, jengo linakuwa halijakuwa sawa sawa, linaweza likaanguka kwa tofali moja tu lililolitoa. Kwa hiyo Waislamu wanatakiwa wapendane, Waislamu wanatakiwa wahurumiane, Waislamu wanatakiwa wasaidiane kama walivyokuwa salafu saleh ridwanullahi ta'ala alaihim. Na ndiyo maana hatutakiwi kutafuta njia yoyote ya kuleta chuki baina yetu. Mtu asitafute jambo lolote tafuta chuki kwa ajili ya kuwaudhi watu fulani. Muislamu hatakiwi hivyo. Muislamu anatakiwa watu wakiwa kitu kimoja, yeye azidishe mahaba baina yao, atafute kila njia za kuleta mapenzi baina yake na baina ya ndugu yake Muislamu, sio atafute njia ya kufanya ili watu wachukiane, ili watu wakosoane, ili watu wawe na chuki baina yao. Muislamu hatakiwi hivyo. Almuslim Man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqul almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kisawasawa yule ambaye ni mumin kamili ni yule ambaye Waislamu wenzake wamesalimika na mkono wake na mdomo wake, ulimi wake. Hawaudhi Waislamu wenzake kwa mkono wake maandishi, hawaudhi Waislamu wenzake kwa ulimi wake. Almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Ndugu zangu Waislamu, jambo hili la kupendana, jambo hili la kuhurumiana, jambo hili la kuheshimiana na kusaidiana haliwezi likapatikana isipokuwa watu wajiepushe na hawa za nafsi. Watu wajiepushe na hawa za nafsi, washikamane na kamba ya Allah kwa pamoja, ili watu wapendane, ili watu wahurumiane. Tutoe hawa za nafsi, tutoe ghurur za nafsi zetu, tutoe chuki za nafsi zetu kwa ndugu zetu, hususan salafiyin. Hususan salafiyin, mtu asiweke chuki kumchukia fulani na fulani au kumchukia fulani kwa sababu moja au nyingine. Ndugu zangu Waislamu, ni hatari, ni hatari, ni aibu, ni aibu kwa salafiyin kwamba kuna watu wanaleta chuki ili wamchukie fulani au achukiwe yeye na watu. Hili jambo kila mmoja anatakiwa ajiweke mbali nalo, si la Kiislamu. Wachana na usalafu, pia si la Kiislamu jambo hilo la kwamba wewe unaleta chokochoko ili kuwaudhi Waislamu wenzako. Hili jambo si la Uislamu kabisa. Kwa salaf, as-salafiyun ni zaidi, kila mmoja anatakiwa ajiepushe na kila sababu ambayo itasababisha mfarakano, itasababisha chuki, itasababisha yeye kukasirikiwa na watu au na mmoja katika ndugu zake Waislamu au salafiyin. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman, mambo matatu yakipatikana kwa mtu huyo, mambo matatu yakipatikana kwa mtu, mtu huyo hupata ladha ya imani. Thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman. La kwanza, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, ni kuwa Allah na mtume wake anawapenda zaidi kuliko vitu vingine visivyokuwa hivyo. An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, na ampende mtu hampendi isipokuwa kwa ajili ya Allah. Wa yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah wa an yakraha an yauda fil kufri ba'da idh anqadhahu Allahu minhu kama yakrahu an yuqdhafa fi nnar, na kuchukia mtu kurudi katika ukafiri baada ya Allah kumwokoa na ukafiri huo kama anavyochukia kutupwa katika moto. Mahallu shahid, wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah. Moja katika matatu hayo ni kwamba ampende mtu hampendi isipokuwa kwa ajili ya Allah. Tunatakiwa tupendane kwa ajili ya Allah, tunatakiwa tupendane kwa ajili ya Allah. Wa ana uhibbukum fillah. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mambo haya matatu mtu anapata ladha ya iman, mtu anapata ladha ya iman, na bila mambo haya kukamilika mtu hawezi akapata ladha ya iman. Na hawa wasiopata ladha ya iman moja kwa moja ni watu ashqiya, ni watu waovu, watu ambao wamenyimwa na kheri zote. Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah yaqul fahadhihi thalathu khisal min a'la khisali al-iman, mambo haya matatu ndiyo mambo ya juu, ndiyo sifa za juu za iman. Faman kammalaha faqad wajada halawata al-iman, mwenye kuyakamilisha mambo haya huyu amepata ladha ya iman, ndiyo amepata damu ya iman. Falimanu lahu halawa wa ta'am yudhaqu bilqulub Imani ina utamu, imani ina ladha, ladha inayoonjwa kwa nyoyo. Kama tudhaqu halawatu taami washarab, kama inavyopatwa ladha na kuonjwa utamu wa chakula na kinywaji. Bilfami, kwa mdomo. Fa inna liman huwa ghidhau lqulubi wa quwwatuha. Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah yakulu, kwani iman ndiyo chakula cha nyoyo na ndiyo kinachotia nguvu nyoyo. Kama anna at-ta'ama wash-sharaba ghidhau al-abdani wa quwwatuha, kama ilivyo chakula na kinywaji ndiyo chakula cha miili na ndiyo kinachotia nguvu miili. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yaqul, man ahabba insana likaunihi yu'tihi fama ahabba illa al-ata, wa man qala innahu yuhibbu man yu'tihi lillah fahadha kadhibun wa muhal wa zurun min alqawl. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah al-Harrani anasema anayempenda mtu kwa kuwa anampa kitu, huyu hapendi isipokuwa hicho, anapenda hicho anachopewa. Man ahabba insanan likaunihi yu'tihi fama ahabba illa al-ata, anayempenda mtu kwa kuwa anampa hapendi isipokuwa huko kupewa. Wa man qala innahu yuhibbu man yu'tihi lillah, halafu akasema huyu ananipa kwa ajili ya Allah, fahadha kadhibun wa muhalun wa zurun min alqawl, huu ni urongo wa maneno. Wakadhalik man ahabba insanan likaunihi yansuruhu innama ahabba an-nasra lan nasir, vile vile anayempenda mtu kwa sababu anamnusuru, kwa sababu anamtetea, huyu anapenda huko kutetewa, anapenda kunusuriwa, hampendi huyo mwenye kunusuru. Qala wa hadha kulluhu min ittibai lhawa, yote haya yanatokana na kufuata hawa za nafsi. Fa innahu la yuhibbu fi lhaqiqa illa ma yasilu ilayhi man jalaba manfaa au dafaa madharra. Asema hampendi kwa uhalisia isipokuwa yule aliyemfikishia hiyo kuleta manufaa au kumzuilia madhara. Fahuwa innama ahabba tilka almanfaa wa dafaa almadhara, huyu amependa hayo manufaa anayoletewa au amependa hiyo kuzuiliwa madhara, si kwamba amempenda huyo anayemletea hicho kitu au kumzuilia hayo madhara. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala fi alhadithi alqudsi, aina almutahabbuna bijalali alyawma udhilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli. Wako wapi? Wako wapi wenye kupendana kwa ajili ya utukufu wangu? Leo nitawafunika kwa kivuli cha arshi yangu, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli hicho cha arshi yangu. Hadha amrun adhim, hili ni jambo kubwa, hili ni jambo kubwa. Lazima kila kijana, lazima kila Muislamu ajipambe na sifa hii ya kuwapenda ndugu zake kwa ajili ya Allah. Na kila Muislamu lazima adiriki makanata alhubbi fillahi azza wa jalla, daraja na manzila ya kumpenda mwenzake kwa ajili ya Allah. Wa anna lahu inda Allahi hadhihi almanzilata alazima, na ajue kwamba kwa Allah huyu ana daraja kubwa, na Allah subhanahu wa ta'ala atawaita wale wenye kupendana kwa ajili ya Allah mbele ya watu. Aina haulai almutahabuna bijalali, wako wapi hawa wanaopendana kwa ajili ya utukufu wangu? Annahum yuadhibuna Allah wa ta'dhimu Allahi wa ijlaluhu wa taqdisuhu yadfa'u hadhihi alqulub at-tayyiba an-nayyira al-khayra ila at-tahabbi fi dhati Allahi tabaraka wa taala. Huku kupendana kwa ajili ya Allah na kumuadhimisha Allah jalla wa jalalu, huku kunazuia nyoyo, nyoyo zinakuwa nzuri, nyoyo zinakuwa za kheri, nyoyo zinapendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo as-salafi yule ambaye ni ala aljadda, huyu anawapenda wenzake, huyu anawahurumia wenzake, huyu anawasaidia wenzake.
Kama mtu bado ana chuki chuki na wenzake, huyu bado hajakuwa ala aljadda. Nawaambia kweli, mtu ambaye bado anawachukia ndugu zake salafiyin bado hajakuwa salafi ala aljadda. As-salafiyu ala aljadda, hawezi kumchukia ndugu yake salafi kwa jambo dogo, kwa jambo ambalo halina hata sababu, biatfahil asbab. Unamchukia mwenzako kwa sababu ndogo, hata sababu ya kumchukia. Kwa hiyo as-salafi ala aljadda anatakiwa ajipambe na sifa ya kuwapenda wenzake salafiyin bila kuwachukia hata mmoja katika wao. Ndugu zangu Waislamu, nina maudhui nyingine na nataka kuacha maudhui hii nende kwa maudhui nyingine. Kama nilivyosema, nilikuwa niweke maudhui moja tu, athabatu ala alhaqi wa adamu talawun, lakini nimeona kuna haja ndugu zangu, mara kwa mara kuhimizana jambo hili la kupendana kwa ajili ya Allah. Mara kwa mara kuna haja ya kuelezeana na kunasihiana jambo hili la kupendana kwa ajili ya Allah, sababu bado kuna watu katika safu yetu, bado kuna watu katika sisi ndugu zetu, bado kuna watu ndugu zetu salafiyin bado wanachuki na wenzao, bado wanachuki na wenzao. Kwa hii nasaha kwangu na nasaha kwenu na nasaha ya kila salafi ambaye hajahudhuria katika muhadhara huu, tunampa nasaha kwamba arudi nyuma, arudi kwa maamrisho ya Allah na mtume wake, kufuata maelekezo na miongozo ya Allah na mtume wake, kupendana kwa ajili ya Allah, kuhurumiana kwa ajili ya Allah na kusaidiana kwa ajili ya Allah, na kujiepusha na sifa ya chuki na kuwachukia wenzake na kuwaudhi wenzake. Maudhui ya pili ambayo ilikuwa ndiyo msingi wa muhadhara huu, athabatu ala alhaqi wa adamu talawun, kuwa na thabati juu ya haki, kuwa na msimamo juu ya haki na kutobadilika badilika. Ndugu zangu Waislamu, la yakhfa ala aljamii anna dina alislama dinu alhaq, dini ya Uislamu ni dini ya haki. Waislamu ni watu wa haki, Waislamu ni watu wa haki, wanatakiwa waitafute haki popote ilipo na waitekeleze haki popote ilipo na washikamane na haki popote ilipo, wasiiwache haki, kwa sababu kuiwacha haki moja kwa moja unakwenda katika batil. Ukiiwacha haki moja kwa moja unakwenda katika batil, ambapo batil sio sifa ya Muislamu. Muislamu dini yake ni ya haki, Muislamu ni mtu wa haki, anatakiwa ashikamane na haki, asiiachie haki hata sekunde moja, kwa sababu akiiwacha haki ibtala Allahu alayhi bilbatil, Allah anamuonja kwa batil, moja kwa moja anakwenda kwenye batil. Idhan, katika sifa za manhaji hii ya salafu salih, thabatu ahlihi ala alhaqi wa adamu talawun, kuwa na thabati watu wake, watu wa manhaji hii wanakuwa na thabati juu ya haki na kutobadilika badilika, kinyume cha ahlul ahwai wal bid'a, kinyume cha watu wa bid'a, wao wanabadilika badilika, leo anakuwa hivi, kesho anakuwa hivi, kesho anakuwa hivi, jioni anakuwa hivi, asubuhi anakuwa hivi. Kwa sababu gani? Ni ahlul ahwai wal bid'a. Wama yazalu yataqallab maa al-arai wal ahwa, mtu wa bid'a anaendelea kubadilika badilika kwa sababu ya zile ahwa na bid'a. La yathbutu ala shay, hawi na thabati juu ya jambo fulani, liannahu la shay'a thabitun indahu. Mtu wa bid'a hakuna jambo linalothubutu kwake. Leo shekhe wake akisema hivi na yeye anafanya hivi, leo shekhe wake akisema soma burda, kesho anasoma burda, kesho fanya hivi anafanya hivi. Wanafuata mashekhe wao. La yathbutuna ala alhaqi, hawana thabati juu ya haki. Amma ahlu sunna fa indahum alkitab wassunna, ahlu sunna wana kitabu na sunna bifahmi salafi lumma. Hii ndiyo haki aliyotuletea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yaqulu Hudhaifa bnu al-Yaman radiyallahu ta'ala anhuma, inna dhalalata kulla dhalala, Au inna dhalala, wa fi riwaya haqqa dhalala, an ta'rifa ma kunta tunkiru, an ta'rifa ma kunta tunkir au tunkira ma kunta ta'rif. Inna dhalala haqqa dhalala, upotevu na uhalisia wa upotevu ni kulikanusha jambo ulikuwa ukilijua au ukalijua jambo ambalo ulikuwa unalikanusha. Wa iyyaka wattalawuna fi dini llah, tahadhari kubadilika badilika katika dini ya Allah. Fadinu llahi wahid, kwani dini ya Allah ni moja. Inna dhalala haqqa dhalala, wa fi riwaya inna dhalalata kulla dhalala an ta'rifa ma kunta tunkir au tunkira ma kunta ta'rif. Wa iyyaka wattalawuna fi dini llah fadinu llahi wahid. Kubadilika badilika, leo uko hivi, leo uko hivi. Jana ulikuwa ukisema kunyoa ndevu ni haramu, leo unanyoa ndevu. Jana ulikuwa ukisema Sheikh Rabi ndio hamilu liwai aljarh wa ta'dil, leo Sheikh Rabi hafai, amekuwa mtu mzima, ni mukhtalit, maneno yake yazingatiwi. Hadha talawun, hadha huwa talawun. Wa iyyaka wattalawuna fi dini llah, tahadhari kubadilika badilika katika dini ya Allah. Fadinu llahi wahid, dini ya Allah ni moja, haina mabadiliko badiliko. Wa Mughira an Ibrahim qal kanu yakrahuna talawuna fi ddin, as-salaf walikuwa wakichukia kubadilika badilika katika dini. Waqal kanu yarawna talawuna fi ddin min shakki alqulubi fi llah, as-salaf walikuwa wakiona kubadilika badilika katika dini ni katika shaka za moyo, kumtilia shaka Allah azza wa jalla. Hii dini ni ya Allah, haiwezekani, haitakikani muislamu kutia shaka sala lolote katika masala ya dini hii, haitakikani, sababu ni kumtilia shaka Allah azza wa jalla katika dini yake. Wa an Malik qal addau ludal at-tanaqulu fi ddin, ugonjwa mkubwa sana ni hii kubadilika badilika katika dini. Addau ludal at-tanaqulu fi ddin, ugonjwa mkubwa sana ni kubadilika badilika katika dini. Wa an Muhammad ibn Ka'b al-Quradhi annahu suila ma alamatu al-khidlan qala an yastaqbiha ar-rajulu ma kana yastahsin wa yastahsina ma kana qabiha. Muhammad ibn Ka'b al-Quradhi anaulizwa nini alama ya mtu kukoseshwa nusra? Qal an yastaqbiha ar-rajulu ma kana yastahsin, ni kuliona baya mtu jambo ambalo alikuwa akiliona zuri. Jambo ulikuwa ukiliona zuri, sasa unaliona baya. Wayastahsina ma kana qabiha, na kuliona zuri jambo lililokuwa baya. Jambo lililokuwa baya wewe aliona zuri, jambo lile zuri wewe aliona baya. Haya ni mambo ya watu wa ahwa na bid'a. Watu wa bid'a ndio wanaogeuza geuza mambo. Sunna wao kwao ndio bid'a, bid'a kwao ndio sunna. Wanabadilisha badilisha, wanafanya kinyume cha ilivyo sawa, wanafanya kinyume cha uhalisia. Hiyo ni hali ya watu wa bid'a. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fi lhayati dunya wa fi lakhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Allah anawapa thabati, anawapa thabati wale walioamini kwa maneno thabiti hapa katika maisha ya duniani na huko akhira, na anawapoteza Allah madhalim, na Allah anafanya anavyotaka. Alimamu Sa'di rahimahullah katika tafsiri yake anasema, yukhbiru ta'ala annahu yuthabbitu ibadahu almu'minin ay alladhina qamu bima alayhim min al-iman al-qalbi at-tam alladhi yastalzimu a'mal al-jawarih wa yuthmiruha fayuthabbituhum Allahu fil hayati ad-dunya 'inda wurudi ash-shubuhati bilhidayati ila al-yaqin wa 'inda 'urudi ash-shahawat bil-iradati al-jazima ala taqdimi ma yuhibbuhu Allah ala hawa an-nafsi wa muradiha. Al-Imam As-Sa'di rahimahullah Anasema Allah azza wa jalla anaelezea katika aya hii kwamba atawapa thabati wale waja wake waumini ambao wana imani ya moyoni ya kamili, imani kamili ya moyoni, imani ambayo inalazim kufanya amali za viungo na kuzalisha amali za viungo. Allah atawapa thabati hapa katika maisha ya duniani. Zinapokuja shubha, anawapa hidaya ya yaqin, kuwa na uhakini, kuwa na uhakika. Zinapozuka shahawati, Allah subhanahu wa ta'ala anawapa thabati ya iradati aljazima, kutanguliza anaoyapenda Allah azza wa jalla kuliko hawa za nafsi na muradi wa nafsi. Allah subhanahu wa ta'ala anavyowatunuku waumini hapa katika dunia. Wa fil akhirah inda almaut bithabati ala ad-din alislami wal khatimati alhasana. Na katika akhira Allah azza wa jalla anawapa thabati tena waumini waliokuwa na thabati juu ya dini ya Uislamu, wawe na khatima nzuri, wawe na mwisho mzuri. Wa fil qabri, pia anawapa thabati katika kabri, inda suali lmalakain liljawabi sahih, wakati wa kuulizwa na malaika wawili anawapa thabati ya kuwapa majawabu sahihi watakao wajibu malaika hao. Anapoulizwa man rabbuk wa ma dinuk wa man nabiyuk, Allah azza wa jalla huwapa hidaya ya majawabu sahihi, bi an yaqula almu'min Allahu rabbi walislamu dini wa Muhammadun nabii. Majawabu sahihi pale katika kabri anavyowapa thabati Allah azza wa jalla wale walioamini. Wayudhillu Allahu adh-dhalimina ani sawab fi dunya wal akhirah, Allah anawapoteza madhalim na usawa, anawapoteza makafir na njia iliyo sawa hapa duniani na akhira. Wama dhalamahumullah walakin dhalamu anfusahum, Allah hajawadhulumu isipokuwa wao wenyewe wamezidhulumu nafsi zao. Wama rabbuka bidhallamin lilabid. Hakadha tafsiru As-Sa'di rahimahullah katika tafsiri ya aya hii, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fi lhayati dunya wa fi lakhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Allah subhanahu wa ta'ala alimuamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam bithabati ala alhaq, awe na thabati juu ya haki, haki aliyomuongoza na akamneemesha juu ya haki hiyo. Faqala Allahu ta'ala linabii sallallahu alaihi wasallam, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka alyaqin, mwabudu mola wako mpaka yakufikie mauti. Kadhalik wa amara almu'minina bima amara bihi nabiyahu alamin sallallahu alaihi wasallam, faqala ta'ala fastaqim kama umirta wa man taba ma'ak wala tatghaw innahu bima ta'maluna basir. Fastaqim kama umirt, kuwa na istiqama, iltizam juu ya dini kama ulivyoamrishwa wewe, wa man taba ma'aka, na wale waliorejea pamoja na wewe, wala tatghaw, wala msifanye dhulma, innahu bima ta'maluna basir, hakika Allah kwa mnaoyafanya ni mjuzi. Kwa hiyo katika mumayizat na sifa za manhaji hii ya haki ni thabatu ala alhaqi wa adamu talawun, na kutobadilika badilika. Leo uko hivi, leo uko hivi, mara uko hivi, leo uko hivi, leo unawapenda wenzako ndugu zako, kesho unawachukia. Hapana, watu wa manhaji hii thabituna ala alhaqi la yataqallabun, hawabadiliki badiliki kama watu wa bid'a. Bal arafu alhaqa wa'taqaduhu wa amalu bihi. As-salafiyun wameijua haki wakaitakidi haki na wakawa na utekelezaji wa haki, wadaau ilaihi, wakailingania kwenye haki, wasabaru ala aladha fihi, wakasubiri kila maudhi katika jambo hili la haki, wala yatrukunahu bihalin abada. Ahlusunna waljamaa salafiyun hawaiwachi haki kwa hali yoyote, wala tarfata ain, kama anavyosema Sheikh Rabi hafidhahullah wa matau bisiha, mahma habbat arriyah watazalzalat azalazil, mtu asiiwache haki vyovyote ilivyo, Sio ukiudhiwa na mwenzako tu, mimi sitaki tena manhaji, kaniudhi. Hapana, wewe bado hujakuwa salafi ala aljadda. Ukiudhiwa tu waacha manhaji, huo ndio usalafia gani? Hakuna usalafia huo. Na utaishi vipi hapa duniani wewe usiudhiwe? Dunia hii wewe uishi mahali halafu mtu asikuudhi, watu wote dunia nzima wakupende wewe, hakuna hata mmoja anayekuchukia. Hiyo mustahili, hiyo ni mustahili. Angependwa Mtume sallam, mtume wa haki, mtume wa mwisho, angependwa yeye na dunia nzima. Sikuna watu wamemchukia mpaka leo. Sasa wewe wataka usichukiwe, wewe usiudhiwe na mtu. Ukiudhiwa tu, kesho huko katika maji huenda kwenye batil, huenda kwenye uhizbia. Sababu kuna mtu kaniudhi, Abu Hashim kaniudhi, sitaki tena usalafi. Kwani usalafia ni wangu? Hii ni dini bwana. Athabatu ala alhaq wa adamu talawun. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yaqul wa biljumla fathabatu walistiqraru fi ahli alhadithi wassunna wa hum ahlu sunna adhafa adhafa ma huwa inda ahli alkalam walfalsafa. Ile kuwa na msimamo wa haki na kutulizana kwa watu wa hadithi na sunna, na wao ndio ahlu sunna wal jamaa, ni zaidi na zaidi ya watu wa falsafa. Thabati walionayo ahlu sunna wal jamaa, as-salafiyun, ahlu alhadithi wal athar, athabatu walionayo ni zaidi na zaidi ya watu wa falsafa walionao na thabati yao ya batil. Limadha thabatu ala alhaqi inda ahli sunna? Liannahum arafu alhaqa waltazamu hadha alhaq, sababu wao wamejua haki wakalazimiana na haki. Wathabbatahum Allahu tabaraka wa taala alayhi, Allah azza wa jalla akawapa thabati juu ya haki. Ihtadau fazadahum Allahu tabaraka wa taala, wamepata hidaya, Allah azza wa jalla akawazidishia hidaya. Walladhina ihtadau zadahum huda wa atahum taqwahum. Idhan fahadahum Allahu rabbul alamin sabila alhuda warrashad. Allah azza wa jalla akawaongoza njia ya uongofu, njia ambayo wamepata hidaya na rashad kwa njia hiyo. Kwa hiyo lazima ufuate haki, umuombe Allah azza wa jalla thabat. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayetoa thabati juu ya haki, vinginevyo usijiamini mwenyewe kwa mwenyewe. Usijiamini wewe ukaona wewe umesoma, una ilmu nyingi, umesoma vitabu vya manhaj, wewe huwezi ukateteruka, huwezi ukageuzwa. Hapana, lazima mara kwa mara tumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye anayetoa thabat. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fi lhayati dunya wa fi lakhirah. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yaqul innama inda awami nnas wa ulamaihim ahli sunnati wal jamaa min almarifati walyaqini wattumanina waljazmi bilhaqi walqawli thabit walqat'i bima hum alayhi amrun la yunazi'u fihi illa man salabahu Allahu alaqla waddin. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah akiwasifu ahlus sunna wal jamaa, wale ambao si maulama na maulama wao, jinsi walivyo na yaqin na maarifa na utulivu na kuwa na uhakika juu ya haki na kauli thabit na kuwa na uhakika juu ya haki walionayo, ni jambo ambalo hakuna anayelipinga isipokuwa mtu ambaye amempora akili yake na dini yake. Hakuna anayepinga thabati walionayo ahlus sunna wal jamaa, wale awam na maulama, na uhakika walionao kwamba wako katika haki hii walionayo ya manhaji hii mubarak, manhaji ya haki. Hakuna anayelipinga hilo isipokuwa mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ameipora akili yake na dini yake. Yaqul yani hadha la yunazi'u fihi sahibu aqlin wala yunazi'u fihi munsifin yasduru an din. Jambo hili hakuna anayelipinga mwenye akili, mtu mwenye akili timamu, hakuna anayepinga kwamba ahlus sunna wal jamaa salafiyun wako na thabati juu ya haki, wala hakuna anayebadilika, hakuna anayetedheka juu ya haki hiyo, sababu ndiyo haki. Huwezi ukaacha haki ukenda katika batil kwenye uhizbia.
Idhan, ukitaka kuwa katika manhaji hii ya salafu saleh, fa'rifil haqqa walzamuhu, ijue haki, lazimiana na haki. Wa iyyaka watalawun, tahadhari kubadilika badilika. Fa inna talawuna laysa min shimati ahli lhaqi, kubadilika badilika si katika sifa za watu wa haki. Innama huwa min shimati ahli lahwai walbid'a, kubadilika badilika ni katika sifa za watu wa bid'a. Yusbihuna ala milla wa yudhhiruna ala milla wa yumsuna ala milla walwahidu minhum yabi'u dinahu bi'aradhin min ad-dunya, nasalu Allah athabata wal afiya. Watu wa bid'a, mtu anakuwa asubuhi katika jambo, jioni anakuwa katika jambo jingine, asubuhi nyingine anakuwa katika jambo jingine, jioni katika bid'a kwa bid'a, bid'a kwa bid'a. Amma ahlul haqq, ahlus sunnati wal jamaa, thabituna ala alhaqi la yatalawanun, hawabadiliki badiliki. Ndugu zangu Waislamu, kutofuata haki ni katika mambo ya kijahilia. Kutofuata haki, yoyote ambaye hafuati haki ajue amefuata manhaj na maslaki ya kijahilia. Hizbi yoyote, mubtadi yoyote ambaye hakufuata haki ya manhaji hii ajue amefuata manhaji ya kijahilia. Watu wa kijahilia walikuwa hivi. Hii ni katika masail jahilia, kukataa kwao haki na kuwa na thabati kwa batil, wanafanya kinyume. Ahlul jahilia walikuwa wakifanya kinyume, wanakuwa na thabati katika batil, wanaikataa haki. Hii ni msingi katika misingi ya kijahilia, katika misingi ya annafi wal ithbat. Moja katika misingi waliokuwa nayo watu wa kijahilia, annafyu wal ithbat. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala katika risala yake Masailul Jahiliya allati khalafa fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahla aljahiliya, ameliweka jambo hili katika masaili hayo, annafyu wal ithbat. Watu wa kijahilia walikuwa na kaida hii, annafyu wal ithbat. Ma maana dhalik? Fahum yuthbituna ma nafahu Allah wa yanfuna ma athbatahu Allah. Watu wa kijahilia walikuwa na jambo hili, annafyu wal ithbat, wanakataa jambo alilolithibitisha Allah na wanalithibitisha jambo alilolikanusha Allah. Lile jambo analolithibitisha Allah wao wanalikanusha, jambo ambalo analikanusha Allah wao wanalithibitisha. Annafyu wal ithbat, hii ni katika mambo ya kijahilia. Walidhalika waqa'u fi dhalal, kwa hiyo ndio maana wameingia katika dhalal. Mfano, Allah azza wa jalla nafa shirka wa athbata tauhid. Allah azza wa jalla amekanusha ushirikina akathibitisha tauhid, wa amara tauhid, na akaamrisha tauhid, wa hum akasu, watu wa kijahilia wakafanya kinyume. Fa athbatu shirka wa nafau tauhid, wao wamethibitisha ushirikina wakakanusha tauhid. Faakasu maana la ilaha illa Allah, wakafanya kinyume maana la ilaha illa Allah tamaman, wamefanya kinyume. Kwa hiyo jambo la kukataa haki ni katika mambo ya kijahilia, ni katika masaili ya kijahilia, annafi wal ithbat, ile haki waikataa wakubali batil. Ndio hao watu wa kijahilia walikuwa na hivyo, wanakataa tauhidi, wanathibitisha ushirikina. Qala taala, walladhina amanu bilbatil wa kafaru billah ulaika humul khasirun, wale walioamini batil wakamkufuru Allah, hao ndio waliopata khasara. Idhan al-imanu bilbatil huwa almanfiyu wa hum amanu bihi, ile kuamini batil ndio lililokanushwa na Allah, wao wanaamini batil. Wa athbatuhu, na wanaithibitisha batil, badalan min an yakfuru bihi, badala ya kuikufuru batil wao wanaithibitisha na kuiamini. Walimanu billahi huwa almuthbat, kumwamini Allah ndio kulikothibitishwa na Allah. Wa hum kafaru billah, wao wanamkufuru Allah. Fanafau almuthbata haithu amanu bilbatil wa athbatu almanfiya wa nafau almuthbat. Hakadha ahlu ljahiliya, wamekanusha jambo lililothibitishwa na Allah, wakaamini batil, wakathibitisha lile lililokanushwa na Allah, wakakanusha lililothibitishwa na Allah.
Haithu kafaru billah, wakati walipomkufuru Allah. Idhan hadhihi qaida jahiliya allati yasiruna alaiha wa yatakhabbatuna fi dhalalihim. Kwa kila anayekataa haki anajifananisha na maslak na manhaji hii ya kijahilia, kukataa haki na kuthibitisha batil. Kila anayekataa haki moja kwa moja ni kwamba anaamini batil na kuithibitisha haki na kuithibitisha batil. Alhizbiyun hakadha, hii ndiyo njia yao hizbiyun, wanakataa haki wanafuata batil. Hizbia ni batil, bado wanao. Hizbia ni batil, bado mahizbi wanao. Hii manhaji ya haki wao wanaikataa. Si amepinga kitabu yule Mai ya Salafia, mpaka niseme, si mnajua nyinyi, mnajua yule rais wa hizbiyin kule Bahadhayan, si amepinga kitabu cha Salafia, alafu sasa anajiita ni Salafi. Vipi utapinga kitabu Mai ya Salafia cha Sheikh Abdullah al-Bukhari halafu wasema wewe ni salafi? Salafi gani anapinga kitabu kile? Kwa hiyo amekwenda katika manhaj na maslaki ya kijahilia ya kukataa haki na kuthibitisha batil. Kama ingekuwa ni mtu wa haki asingeikataa haki ile ya kitabu kile Ma hiya Salafia, kitabu ambacho kimepitishwa na maulama, yeye anakipinga, anasema amekifanyia raddi. Sasa huyo ni mtu wa haki? Huyo ni mtu wa batil, huyo ni mtu wa batil. Idhan salaka maslaka aljahiliya ya kukataa haki na kuthibitisha batil. Ndugu zangu Waislamu, kutofuata haki inazingatiwa ni kibir na ni ijab. Kutofuata haki moja kwa moja inakuwa ni kibir na ijab. Al-Allama Sheikh Muhammad Salih ibn Uthaymeen a'la Allahu darajatahu fi illiyin fi sharhihi ala Riyad as-Salihin aqada baban faqal babu tahrimi al-kibri wal-i'jab, bab tahrimi al-kibri wal-i'jab. Qala wal-kibru huwa at-tarafu wa i'tiqadu al-insani nafsahu annahu kabir. Kibr ni kujiinua na kuiona, kuitakidi mtu kuitakidi nafsi yake kwamba ni mkubwa kuliko wote, wa annahu fawqa nnas, na kwamba yeye ni zaidi ya watu wote, wa anna lahu fadlan alayhim, na kwamba ana fadla kuliko watu wengine. Hadha kibr. Wal-i'jab qala an yara al-insanu amala nafsihi fayujaba bihi, ni mtu kuona amali ya nafsi yake akafurahishwa na amali yake, wayastadhimahu, akaifanya kubwa amali yake. Qala falijabu yakunu fi lamal walkibru yakunu fi nafsi wa kilahuma madhmum. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, ijabu ujub inakuwa ni katika amal na kibri inakuwa ni katika nafsi, na yote mawili hayo ni madhmum katika sheria. Falijabu yakunu fi lamal walkibru yakunu fi nafsi wa kilahuma madhmum. Thumma qala rahimahullah walkibru naw'an, kibrun ala alhaqi wa kibrun ala alkhalqi. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah yaqul walkibru naw'an, kibri ni sampuli mbili, kibrun ala alhaqi wa kibrun ala alkhalqi, kufanya kibri juu ya haki na kufanya kibri juu ya watu. Waqad bayyanahuma an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi qawlihi alkibru bataru alhaqi wa ghamtu nnas, kibri ni kuikataa haki na kudharau watu. Alkibru bataru alhaqi wa ghamtu nnas, kibri ni kuikataa haki na kudharau watu. Qala fabataru alhaqi yani raddahu wal-i'rada anhu wa adamu qabulihi, kukataa haki maana yake ni kuikataa na kuipuuza haki na kutoikubali. Wa ghamtu nnas yani ihtiqarahum wazdiraahum wa alla yara nnasa shay'a wa yara annahu fawqahum. Ghamtu nnas yani kuwadharau watu, kuwadharau watu na kutoona chochote kwa watu na kuona kwamba yeye yuko zaidi yao. Wa alamatu lkibr anna linsana yuta ilayhi bil adilla min alkitabi wassunna wa yuqalu hadha kitabu llah wa hadhihi sunnatu rasulillah walakinahu la yaqbal.
Alama ya kibir na alama ya mutakabbir. Mtu analetewa dalili za Qur'ani na Sunna, anaambiwa hii ni aya ya kitabu cha Allah, hii ni hadithi ya Mtume saa sallam, hakubali, bal yastamiru ala ra'yihi. Hadha raddu lhaq, huku ndio kukataa haki, huku anafuata rai yake, anakataa haki. Hadha huwa alkibr wa hadha huwa almutakabbir, waliyadhu billah. Alkibru laysa min sifati nnas, laysa min sifati bani adam. Hii ni sifa ya Allah azza wa jal, walahu alkibriya fi samawati wal ard wa huwa alazizu alhakim. Falwajib ala almu'min an yarjia ila alhaqi haithuma wajada. Jambo la wajibu kwa kila mu'min ni kurudi kwenye haki popote anapoitaka, popote anapoipata, walau khalafa qawlahu, hata kama haki hiyo ina khalif kauli yake. Fa inna hadha a'azzu lahu inda Allah, hili ni utukufu kwake inda Allah, kwa Allah. Wa a'azzu lahu inda nnas, pia ni utukufu mbele za watu. Wa aslamu lidhimmatihi wa abra. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yaqul al-insan yajibu alayhi an ya'rifa al-haqqa wa an yattabi'ah, wa hadha huwa as-siratu al-mustaqim, siratu alladhina an'ama Allahu alayhim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin. Sheikhul Islam anasema mtu lazima ajue haki na aifuate haki, na haki ndiyo hii njia iliyonyooka, njia ya wale ambao Allah amewaneemesha, ambao ni mitume na wasema kweli, mashahidi, watu wema, wasiokuwa wale maghdhubi alaihim, Mayahudi wala dhalin na Manasara. Hii ndiyo haki. Haki ndiyo hii njia iliyonyooka tunaomwomba Allah mara kila tunaposoma, kila tunaposali, ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim. Ndio hii haki, ndio hii haki, yasema Sheikh al-Islam bin Taymiyyah rahimahullah. Qala wa hadha huwa siratu alladhi amarana Allahu bihi an nas'alahu hidayatana iyyahu fi kulli salah bal fi kulli rak'ah. Sheikh al-Islam anasema hii ndiyo njia ambayo Allah ametuamrisha tumuombe atuongoze na njia hii katika kila sala, bali katika kila rakaa. Qala falmaghdubu alayhim humul yahud alimu lhaqa falam yuhibbuhu wa lam yattabi'uhu. Ghairi almaghdubi alayhim, almaghdubu alayhim ni Mayahudi. Mayahudi walijua haki, hawajaipenda haki wala hawajaifuata haki, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu kwa sifa mbaya katika Qur'ani Mayahudi, sababu walisoma haki wakaijua, halafu hawakuifuata. Allah subhanahu wa ta'ala akawapa sifa mbaya katika suratul Juma, mathalu alladhina humilu at-taurata thumma lam yahmiluha kamathali alhimari yahmilu asfara bi'sa mathalu alqaumi alladhina kadhabu biayati llah wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin. Wala dhalin qala humun nasara, adh-dhallun ni manasara, qasadu alhaqa lakin bijahlin wa dhalalin bihi, walikusudia haki lakini kwa ujinga na kwa dhalal. Fahadha bimanzilati alabidi aljahil, hii ni katika daraja ya yule mwenye kufanya ibada mjinga. Mwenye kufanya ibada anafanya ibada kwa ujinga, huyu anafananishwa na hawa Nasara ambao qasadu lhaqa bijahl, walikusudia haki kwa ujinga. Walihadha qala Sufyan ibn Uyayna rahimahullah, man fasada min ulamaina fafihi shabahun bilyahud wa man fasada min ubadina fafihi shabahun bin nasara. Yule aliyeharibika akapotea katika maulama wetu, huyu anafanana na Mayahudi. Man fasada min ulamaina fafihi shabahun bilyahud, yule aliyepotea katika maulama wetu, yule anafananishwa na kina nani? Na Mayahudi. Wa man fasada min ubadina fafihi shabahun bin nasara, aliyepotea akaharibika katika wale wafanya ibada katika sisi, huyu anafanana na manasara waliokuwa wanafanya ibada bijahal. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema tena, falwajibu ala kulli mu'min muwalatul mu'minin wa ulama'ul mu'minin Wa an yaksida alhaqa wa yattabi'ahu haithu wajadah. Jambo la wajibu kwa kila mumin ni kuwapenda waumini na kuwapenda maulamaa wa waumini. Falwajibu ala almumin muwalatu almu'minin wa ulamau almu'minin, ni lazima kwa waumini kuwapenda waumini na kuwapenda maulamaa wa waumini na kukusudia haki na kuifuata haki haithu wajada, popote anapoipata. Ibn al-Qayyim rahimahullah, kama fi Sawaiq al-Mursala qala faman hadahu Allahu subhanahu wa ta'ala ila al-akhdhi bil-haqqi haythu kan wa ma'a man kan walau kana ma'a man yubghidhuhu wa yu'adihi wa radda al-batila ma'a man kan walau kana ma'a man yuhibbuhu wa yuwalihi fahuwa mimman hada Allahu lima ikhtulifa fihi min al-haqqi biidhnihi. Ibn al-Qayyim rahimahullah anasema mtu ambaye Allah amemuongoza kushikamana na haki popote ilipo na akaichukua haki kwa yoyote, japokuwa kwa mtu ambaye anamchukia, ameichukua haki hata kwa mtu ambaye anamchukia, akakataa batil pamoja na yoyote aliyokuwa nayo batili hiyo, walau kana ma'a man yuhibbuhu, akaiwacha haki na kuikataa hata kama ilikuwa na mtu ambaye anampenda, fahuwa mimman hada Allahu limakhtulifa fihi min alhaq, huyo ni katika watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaongoza katika yale ambayo wamekhtalifiana katika haki. Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala yaqul kana a'immatu salaf almujma'u ala ilmihim wa fadlihim yaqbaluna alhaqqa mimman awra alayhim wa in kana saghira wa yusuna ashabahum wa atba'ahum biqabuli alhaqqi idha dhahara fi ghairi qawlihim. Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah asema walikuwa wale viongozi wa salaf ambao ittafaqa alulamau ala ilmihim, Waislamu wamewafikiana kuwa wana ilmu, aimmatu salaf, na watu ni watu wa fadhl, walikuwa wakiikubali haki kwa yote walipoipata kwake, hata kama ni mtoto. Kanu yakbaluna alhaqa mimman awradahu alaihim, wanaikubali haki kwa mtu yoyote aliyeleta haki hiyo, wa in kana saghira, hata kama ni mtoto. Wayusuna ashabahum wa atba'ahum biqabuli lhaqi idha dhahara fi ghairi qawlihim, wanawahusia wafuasi wao waikubali haki inapodhihiri katika isiyo kwa maneno yao. Ndugu zangu Waislamu, alhaqu wahid, alhaqu wahid la yataaddad, haki ni moja tu, hakuna haki mbili wala tatu. Hakuna kwamba wao ko sawa, wale salafiyun na ansaru sunna ni sawa sawa tu, hakuna usawa. Wale ni mahizbi mubtadia, salafiyun ala aljadda, huwezi ukawalinganisha sawa na wale mahizbi, hapana. Wale katika batil, sio katika haki. Wazi tuko katika haki milioni mara. Sheikh Ubaid rahimahullahu ta'ala alikuwa akisema sisi tuko katika haki mara milioni milioni na zaidi. Mahizbi na mubtadia katika batil, haki ni moja tu. Kuna baadhi ya awamu Waislamu bado hawajajua manhaj, wao wanafanya sawa tu, wale salafiyun na hawa ansaru sunna ni sawa tu. Hakuna usawa, hakuna usawa hata kidogo. Mahizbi mubtadia mtafanya vile sawa na hawa. Alhaqu wahid la yataaddad. Ad-dalilu ala dhalik qawluhu ta'ala fadhalikum Allahu rabbukum alhaq famadha ba'da alhaqi illa ad-dhalal fa anna tusrafun. Huyo nyinyi ni Allah Mola wenu wa haki, hakuna baada ya haki isipokuwa upotevu. Fa anna tusrafun, vipi mnageuzwa? Ibn Kathir rahimahullah yaqul fahadha alladhi i'taraftum biannahu fa'ilu dhalika kullihi huwa rabbukum wa ilahukum alhaqqu alladhi yastahiqu an yufrada bilibada. Huyu ambaye nyinyi mmekiri kwamba yeye ndiye aliyefanya mambo yote. Washirikina wanakiri, makafiri wanakiri kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeumba kila kitu, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayehuisha, anayefisha.
Tauhidur rububiyya wanaiamini, hakuna shaka. Kwa hiyo mkiamini kwamba huyu ndio anayestahiki, ndio aliyefanya mambo yote, huyu ndio anayestahiki kupwekeshwa kwa kuabudiwa. Wa kullu maabudin siwahu batil, na kila kinachoabudiwa kisichokuwa Allah ni batil. Dhalika bi anna Allaha huwa alhaq wa anna ma yad'una min dunihi albatil wa anna Allaha huwa alaliyyul kabir. Alimamu Malik rahimahullahu ta'ala qal mal haqqu illa wahidun qawlani mukhtalifani yakunani sawaban jami'an wa mal haqqu was-sawabu illa wahida. Alimamu Malik, Imamu Dari al-Hijra, asema mal haqqu illa wahid, haikuwa haki isipokuwa ni moja tu. Kauli mbili zimetofautiana, vipi zitakuwa zote ni sawa? Kauli mbili zilizotofautiana haziwezi kuwa ni sawa. Wa mal haqqu was-sawabu illa wahida, haikuwa haki na sawab isipokuwa ni moja tu. Na ahlu sunna a'rafu nnasi bilhaqi wa arhamuhum bilkhalqi, kama qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Ahlu sunna a'rafu nnasi bilhaq, ndio watu wanaojua sana haki kuliko wengine wote. Wa arhamuhum bilkhalqi, na ndio wanaowahurumia watu sana ahlu sunna. Ndugu zangu, athabatu ala alhaq wa adamu talawun ina sababu zake nyingi. Jambo la kuwa na thabati juu ya haki na kutobadilika lina sababu zake nyingi, wamezitaja maulamaa. Hizi sababu hizi mtu akizifuatilia, Allah subhanahu wa ta'ala anampa thabati juu ya haki. Mudiri, malizie moja. Oh.
Bakia pili mpaka dakika 10 zibaki.
Kwa nimalizie kidogo tu. Haya. Mudiri ananiambia anipa dakika 5. Do. Sababu za kupata thabati juu ya haki ni nyingi. Nitaelezea sababu moja tu kwa sababu nimepewa dakika 5. Sababu moja tu ya kuwa na thabati juu ya manhaj. Dhakara Sheikh Ahmad Umar Bazmul hafidhahullahu ta'ala sababu nyingi, lakini sababu muhimu katika hizo addu'a bithabati ala ad-din, kumuomba Allah azza wa jalla thabati, kumuomba Allah thabati. Wala yakhfa ala aljami'. Mtume sallam alivyokuwa akiomba katika dua zake. Ummu Salama radhiyallahu anha qalat kana aktharu du'ai an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik. Mtume sallam alikuwa akikithirisha dua hii, ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik, ya musarrif alqulub sarrif qulubana ala ta'atik. E mwenye kubadilisha nyoyo, upe thabati moyo wangu juu ya dini yangu, juu ya dini yako. Mara kwa mara kila mmoja katika sisi anatakiwa amwombe Allah azza wa jalla thabati, kumpa thabati juu ya haq, kumpa thabati juu ya manhaji hii ya haq, kumpa thabati juu ya aqida sahiha. Ya muthabbit alqulub, ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dini. Ndugu zangu Waislam, dua ni ibada, dua ni ibada kama ibada nyingine. Dua ni ibada kama ibada ya sala, kama ibada ya siyam. Allah ameamrisha dua kama anavyoamrisha sala na siyam na zaka. Qala ta'ala, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Amesema Mola wenu niombeni nitakujibuni dua zenu. Wale ambao wanafanya kibri kuniomba. Allahu azza wa jalla samma duaa ibadati innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Wale wanaofanya kibri kuniomba wataingia katika jahannam hali ya kuwa ni madhalili. Sheikh Uthaymeen yaqul Fi bayani asbabi thabati ala alhidaya, alipoulizwa kuhusu sababu za thabati ala alhaqi walhidaya, qala min aqwa alasbabi dua, katika sababu za nguvu kabisa ni dua. Qala inna linsana yad'u Allah ta'ala daiman an yuthabbitahu, mtu anatakiwa amwombe Allah daiman ampe thabat. Qal lianna alquluba baina usbu'aini min asabi'i arrahman yuqallibuha kaifa shaa, nyoyo ziko baina ya vidole viwili katika vidole vya Allah. Allah anazigeuza nyoyo vyovyote anavyotaka. Nyoyo ziko baina ya vidole viwili katika vidole vya Allah, Allah anazigeuza nyoyo anavyotaka. Fad'u Allah bithabat, muombe Allah thabat, kama daa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bidhalik, kama alivyoomba Mtume sallam kwa dua hiyo, ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik, ya musarrif alqulub sarrif qulubana ala ta'atik. Qala Allah ta'ala linabiyihi sallallahu alaihi wasallam, walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila. Walaula an thabbatnaka, lau sisi sikukupa wewe thabat, laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila, ungekuwa unakurubia kuwa kwa wale makafiri kidogo kidogo, ungewaporokea wale ukawafuata kidogo kidogo. Walaula an thabbatnaka, kuonesha kwamba thabati inatoka nani? Kwa Allah azza wa jalla. Walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila idhan la'adhaqnaka dhi'fa alhayati wa dhi'fa almamat thumma la tajidu laka alaina nasira, tungekuadhibu. Sheikh Uthaymeen rahimahullah anasema kama fi sharh al-mumti, fa idha kana hadha lirrasuli sallam, ikiwa maneno haya anaambiwa Mtume sallam, fama lana fama nahnu fakaifa bina nahnu dhu'afa'u al-iman wal-yaqin wa ta'tarina ash-shubuhat wash-shahawat fanahnu ala khatarin adhim fa'alayna an nas'ala Allah ta'ala ath-thabata ala al-haqqi wa an la yuzigha qulubana. Rahimahullahu ta'ala Sheikh Uthaymeen rahimahullah asema ikiwa maneno haya anaambiwa Mtume sallam, vipi sisi madhaifu wa imani na yaqini na tunazukiwa na shubuhat na shahawat, tuko katika hatari kubwa. Kwa hiyo ni lazima kwetu kumwomba Allah mara kwa mara thabati ala alhaqi, asije akazipotosha nyoyo zetu. Idhan hadha huwa thabat, hii ndiyo aqwa alasbab ala thabat, hii ndiyo sababu nzito yenye nguvu ya kuwa na thabati juu ya haki, kumwomba Allah mara kwa mara atupe thabati ala alhaqi, atupe thabati ala almanhaji alhaqi, atupe thabati katika aqida hii na manhaji ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinik, ya musarrifal qulubi sarrif qulubana ala ta'atik birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.